Yes, kama ulikuwa ukidhani michezo hii inapatikana katika kanda ya pwani na watu wa visiwani, utakuwa kidogo unakosea. Ni kwa nini hapa katika mkoa wa Singida mchezo wa bao, mchezo wa draft wa kupanga kete unapatikana hapa, lakini pia wakazi wa hapa wamekuwa wakijishughulisha baada ya kufanya biashara zao, wamekuwa wakipumzisha akili. Ni kuelekea mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara, Singida Big Stars wenyeji wakiwakaribisha Lunyasi Simba Sports Club. Hii ni Simba Fans TV. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Mkumbushe rafiki yako, ndugu yako ya kwamba aingie pale Google Play Store kwa ajili ya kupakua Simba Fans App kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za habari kuhusiana na klabu yake bora ya Simba. Naitwa Hamis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, la King of Pemba. Niko na Michael nyuma ya kamera. Tumekuja hapa katika manispaa ya Singida kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Singida kuelekea mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya Simba. Ni mchezo wa kiume kweli kweli. Usituache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya neno. Endelea kutufuata mpaka pale tutapokuambia bye bye. Mzee, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Maisha yanakwendaje hapa?
Tunamshukuru Mungu, maisha ya Singida mazuri, hali ya hewa imekaa sawa, ni kipindi cha kukaribia majira ya mvua kama ulivyoona. Kwa hiyo tupo salama kabisa.
Familia nyumbani?
Familia nyumbani haijambo kabisa. Tuko huku tunasubiri mechi kwa furaha.
Sawa, majina yako, lakini pia unatokea mitaa gani hapa manispaa?
Mimi naishi pale Unyankae, kata ya Mandewa. Majina yangu naitwa Charles Hassan Wawa. Ni Mnyaturu halisi.
Sawa kabisa. Nyaturu halisi, klabu ya Simba lini ambapo umeanza kuishangilia?
Mimi tangu nipate akili kutoka utotoni, nilipopata akili ya kiutu uzima, nilianza kuishabikia klabu ya Simba mpaka leo.
Hebu tukumbushe enzi zako wakati unashabikia klabu ya Simba, wachezaji ambao ulikuwa ukiwatazama ama kuwasikia.
Nilikuwaga nawasikia kina George Masatu, yule jamaa aliyetokea Mwanza, Pamba ya Mwanza, kina Malota Soma, wale wote nilikuwa nawasikia. Na kuna mchezaji mmoja ambaye alifia Dar es Salaam, jina limenitoka kidogo, alikuwa ni wa nchi za nje, pia namkumbuka sana yule mchezaji. Kina yule golikipa aliyotoka Pamba ya Mwanza pia alikuwa anaitwa Masha kama sikosei. Kwa hiyo wale wote nawakumbuka vizuri.
Sawa kabisa, Simba imepita miaka mingi kweli kweli, wenye kupata mafanikio wamepata, lakini kila siku vipindi vinabadilika. Simba hii ambayo tunaizungumzia sasa, ambayo siku zinakwenda siku zinarudi, Simba imekuwa ikionyesha ubora wake. Ligi ya mabingwa barani Afrika inafika robo finali, inafika katika hatua kubwa, lakini wengine wameshindwa kufanya hivyo. Kama mzee, kuna vingi ambavyo umeviona. Hebu tupe experience, uzoefu wako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba.
Kwa kweli kama nilivyowataja wachezaji ambao nawakumbuka, haya mambo yaliyokuwa yanafanyika leo kule hatukuyaona. Leo tumeishuhudia Simba ndani ya miaka 5 iliyopita imekuwa ikitutoa kimasomaso kweli kweli. Tumeingia robo fainali zaidi ya mara 3, na Simba imekuwa ikienda nje inapata matokeo, ikirudi ndani inapata matokeo, hasa kwenye uwanja ule ambao ni wa Lupaso pale kwa Mkapa, ambao tumeupachika jina kwamba hatoki mtu hapa. Tumeona vilabu kama Al Ahly ya Misri, Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Simba tumekuwa tukipata mafanikio makubwa sana, na tukiendelea kuwasaidia timu zingine, kwa sababu Simba tunaposhiriki mashindano ya nje tunajikusanyia pointi, tunasababisha timu zingine kama za Tanzania na zenye kupata pointi zishiriki kama timu 3 au 4 na kuendelea. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwenye hichi kipindi Simba imekuwa ikifanya vizuri, inafanya vizuri kweli kweli.
Simba msimu uliopita amepoteza ubingwa wake akipokonywa na mtani Yanga. Simba ya msimu huu imepoteza mechi moja hadi hivi sasa. Unaiona Simba ikifanya maajabu kurejesha ubingwa katika mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo?
Ubingwa siku zote una washindani wengi. Simba tumechukua misimu 4 mfululizo mbele ya mtani wetu Yanga, na yeye kila mwaka pia anajipanga ili achukue ubingwa. Kwa hiyo kuupoteza ubingwa mwaka jana, kuna maeneo kweli tuliteleza. Saa nyingine tunataka mafanikio kila mwaka na wenzetu pia wanajipanga. Lakini Simba ninaiona sasa hivi inaenda vizuri kabisa, tunaenda kurudisha makali yetu. Kama unavyoona kabisa, tangu aichukue Mgunda tumepoteza mechi moja kati ya mechi zote tulichocheza Zaidi ya 9. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeanza kuona mwanga.
Simba inakwenda kucheza na Singida Big Stars. Hamasa kwa mashabiki wa Singida ambao wanaishabikia klabu ya Simba vipi? Ukiangalia uwiano wake mashabiki wa Singida na mashabiki wa Simba.
Leo hata kama utakuwa mgeni wa mkoa wa Singida, ukipita maeneo ya Namfua utajua baadaye kitu kikubwa kinaenda kutokea. Uwanja wote umeenea bendera za Simba.
Yes kaka, mambo vipi?
Safi tu, habari ya majukumu bwana.
Salama kwema?
Kwema tu, habari ya siku bwana.
Salama. Maisha Singida yanakwendaje?
Maisha Singida sio mabaya, tunashukuru Mungu, uzima upo, jua kali, upepo upepo. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi dude hili hapa umefungwa ama vipi? Unampelekesha mpinzani wako?
Huyu nishamtupia, nimeshampiga goli moja, sasa hivi unaona kashapanga na kete huko.
Anashika na kichwa.
Anacheka na kucheka kabisa huyo.
Sawa kabisa. Unaitwa nani na pia unatokea maeneo gani hapa manispaa ya Singida?
Kwa majina anaitwa Diwani Hamisi Mapalala, anatokea mtaa wa Dodoma Road, nyuma ya Liti Stadium.
Sawa kabisa. Ni shabiki wa club gani?
Mimi kwa Tanzania hapa ni mshabiki wa Simba Sports Club, kwa Ulaya ni majogoo wa jiji Liverpool.
Majogoo.
Yeah.
Sawa kabisa. Tumepata nafasi hii ni Simba Fans TV ya kuweza kuzungumza na mashabiki wenzetu, lakini pia viongozi wadau mbalimbali wa klabu ya Simba tunapata muda wa kuzungumza nao. Kama shabiki tumeweza kufika hapa mkoani Singida kuelekea mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya Simba. Kama shabiki, nini ambacho unakiona pengine kwako wewe kitakuwa ni cha kuvutia kuelekea mchezo huu?
Kikubwa katika mchezo huu wa leo kati ya Singida Bigi na Simba Sports Club, kikubwa cha kuvutia ni ushindi. Ushindi ndo kitu kikubwa zaidi katika mvuto wa mechi ya leo. Zeni mambo mengine yanafuata.
Unakumbuka Singida United?
Ndio Singida United naikumbuka.
Moto ule, lakini pia moto huu ambao una Brazil, Singida Big Stars kidogo imeongezeka hii Big Stars. Unaona ushindani wa aina gani kuelekea mchezo wenu Simba dhidi ya Singida Big Stars?
Ushindani utakuwepo, lakini mkubwa siku zote ni mkubwa tu. Sisi tunajivunia ukubwa wetu na mafanikio yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo ushindi ni lazima wa goli 3, ikipungua sana ni goli 2. Wale wa Brazil sisi hawatutishi kwa lolote pale.
Mlikuwa mnao wa Brazil hapa
Singida au Simba.
Simba, wakina Vieira, Fraga.
Walikuwepo, lakini ni zaidi ya hao waliopo Singida hapa. Kwa hiyo hawa Brazil wako Singida hapa, sisi hawatutishi kwa lolote. Kipigo kiko pale pale.
Sawa. Simba ina wachezaji wakina Moses Phiri, wakina Pape Ousmane Sakho, lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema pengine Clatous Chota Chama kakosa mchezo. Tukigusa kikosi cha Singida Big Stars, kina Hamisi Jose Ntambwe wameshacheza Simba, wanaifahamu pia Simba. Wakina Ahmed Kagera wameshacheza Simba, Saidi Khamis bin Juma Ndemla, Pascal Wawa Sultan ameshakuwa beki tegemezi katika klabu ya Simba. Kucheza kwao katika klabu ya Simba kunaweza kuongeza ugumu wa mechi siku ya leo?
Ugumu utakuwepo, lakini sio kivile, kutokana na umri wa wachezaji hao uliowataja, kina Pascal Wawa, kina Hamisi Tambwe, kina Ahmed Kagere, wale walikuwa tu, sasa hivi wamebaki majina, lakini kipigo ni kiko pale pale. Mkubwa siku zote nimekwambia ni mkubwa.
Mlitoka kumpiga Mtibwa Sugar goli 5-0. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Nini ambacho unategemea anaweza kufanya katika mchezo wenu dhidi ya Singida Big Stars?
Kikubwa atakachokifanya Guardiola mnene ni kuhakikisha hapa Singida kwa wakulima wa alizeti anaondoka na alama zote tatu muhimu. Ushindi tu mzuri wa goli 3, ikipungua sana ni goli 2.
Unategemea nani leo ambaye anaweza akashinda ama nani unapenda aweze kushinda?
Ningependelea Simba ishinde, mfungaji akiwa Pape Ousmane Sakho au Mzamiru kiungo Punda,
Ngoja nikuulize swali la kibishi kidogo. Una watoto nyumbani?
na familia ya mtoto mmoja.
Una familia, mtoto mmoja?
Ndio
Mtoto wako timu gani?
mtoto wangu ni Simba.
Shemeji
Shemeji sipo naye.
au naye? Alikuwa timu gani lakini?
Yeye alikuwa upande wa pili Jangwani Kutopolo.
Ilikuwaje mnapopata matokeo hasi?
Matokeo hasi yakipatikana basi inakuwa mzungu wa nne.
Mzungu nne. Bana, kushukuru sana.
Asante, kazi njema bwana.
Bana, sio poa. Utani wa Simba na Yanga umeenea nchini kote, Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Ukiachana na dabi 5 bora Kuna dabi ya Simba na Yanga ambayo inaleta mvuto wa aina yake. Hata ndani ya familia kuna mambo ambayo yanajitokeza. Hii ni Simba Fans TV. Nikwambie tu ni kuelekea mchezo wa Simba Sports Club wakikaribishwa hapa katika mkoa wa Singida katika dimba la Liti mbele ya Singida Big Stars. Kuna wa Brazil, huku kuna wa Zambia, huku kuna watu kutoka Uganda, huku kuna watu pia kutoka Uganda, kuna watu kutoka mataifa mbalimbali, bila kusahau Watanzania wapo hapa. Nikukumbushe tu kwamba mchezaji wa kwanza katika mechi ya Mtibwa ambaye alifungua kurasa za magoli kwa upande wa Simba alikuwa ni Mzamiru Yasini Selemba. Mashabiki wa Simba wanamuita kiungo punda. Anaitwa Hamis Diara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Niko na Michael nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Msitue rafiki yako, mwambie aende pale Google Play Store kwa ajili ya kuweza kupakua Simba Fans App kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za habari. Tunaenda uwanjani Liti Stadium kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba la Liti, lakini pia kubwa zaidi hali, mandhari, lakini pia mzunguko wa watu katika uwanja wa Liti. Kuna kitu ambacho nitakwenda kukudokezea hapo tunapofika katika uwanja wa Liti. Tukutane baadaye kidogo na ikanukta hapa. Bye bye.